Uabudiwe.
Kumbukumbu la Torati 12. Kumbukumbu la Torati 12 ni kuonyeshe ambacho Mungu anatufundisha. Kumbukumbu la Torati 12 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 3. Hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako uimiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi. Hizi ndizo amri mtakazotunza kuzifanya, na hizi ndizo hukumu. Ananisikiliza, nyosha mkono juu. Na hizi ndizo hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa. Aliyokupa nani? Bwana Mungu wa baba zako, ili uimiliki siku zote utakazoishi juu ya nchi hiyo. Kanisa nisikilize, hizi ndizo amri unazotakiwa uzitunze na kuzifanya. Amri hii uishike na hukumu hii uishike katika nchi ambayo Baba au Bwana amekupa wewe. Mungu amekupa mke au amekupa kanisa, ni mahali pako pale. Mungu amekupa biashara, ni mahali pako pale. Sasa utaimilikije biashara? Utaimilikije kazi hiyo? Anasema hivi, kuna kitu cha kufanya. Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakiitumikia miungu yao mataifa mtakayoyamiliki. Anasemaje? Vunjeni kabisa. Fanyeje? Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakiitumikia miungu yao mataifa mtakayo yamiliki, juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao, na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu zao za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapa. Mnanisikiliza vizuri? Nimesema kila kitu ni nini? Ni madhabahu. Sasa umepewa duka na duka lenyewe liko labda mahali fulani kwa Mrombo kule mjini au mahali popote. Mungu amekupa biashara hiyo, lakini mahali ulipoloketi biashara yako, kama kuna madhabahu nyingine inayotenda kazi au yule ambaye amekukodishia mahali hapo unapokwenda kufanyia biashara na eneo hilo ni madhabahu, anasema kwanza usivunje zile madhabahu za miungu hiyo ambayo inatumika hapo mahali utakapokwenda kukaa wewe. Hizi ndizo amri na hukumu utakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wako ili umiliki. Kumbe usipozivunja madhabahu zao zitakuteka, zitakuharibia biashara, zitakuharibia kazi, zitakuharibia kila kitu unachokifanya. Kwa hiyo hivi tunavyodili na mizimu na mapepo, ni madhabahu hizo ndizo ambazo zinasababisha basi wakamilifu wengi wasifanikiwe, kwa sababu madhabahu hizo hazijavunjwa. Lakini tunarudi kwenye eneo la sadaka. Sisi Kutolewa sadaka kwenye madhabahu zile za mizimu na mapepo ili tuwe fidia ya maisha ya wengine. Mathayo 23 na ule mstari wa 18, nikusomee usikie kwamba kumbe madhabahu isiyo na sadaka haina nguvu. Madhabahu isiyo na sadaka haina nguvu. Uko na mimi hauko wapi? Mathayo ngapi? 23 na ule mstari wa 18. Tena mtu anayeapa kwa madhabahu si kitu, bali mtu atakayeapa kwa sadaka iliyo juu yake amejifunga. Kumbe madhabahu isiyo na sadaka haina nini? Nguvu. Narudia, madhabahu isiyo na sadaka haina nini? Haina nguvu. Ukiona kuna magonjwa, ukiona una shida, ukiona kuna tatizo kwenye maisha yako, ni madhabahu hiyo. Na madhabahu hiyo isingeweza kusimama bila sadaka. Kuna sadaka imetolewa, ni wewe umetolewa sadaka kwenye hiyo madhabahu. Zaburi ya 51 na ule mstari wa 5, kuonyesha pale haraka haraka, ili napokutoa leo kwenye hizo madhabahu, Mungu akutoe haraka. Chukua mimba hatiani. Mama yako alikuchukua mimba hatiani. Jamani, shika neno. Unajua tulitolewa zamani sana kwenye madhabahu za mizimu na mapepo. Ndio maana unaona vitu vingine vinaenda vibaya, hujui. Na ndio maana ulipewa majina ya asili, na aliyekupa ni baba yako, mama yako, na aliyokupa ni ndugu zako. Ulitolewa sadaka wewe, na majina hayo unayaenzi sana, kwamba mimi naitwa fulani, kumbe lile jina ni jina la mizimu na mapepo, na walikuunganisha huko. Ulishatolewa sadaka kwenye mizimu na mapepo. Kwa hiyo haijaanza leo, wala msije mkafikiri ni leo. Hata kama leo wanafanya tena, wanaendelea, lakini ujue kwamba ulishatolewa sadaka wewe kwenye mizimu na mapepo. Na ndio maana ukitaka kuhama uende kwa Mungu unapata matatizo makubwa sana. Kwa hiyo leo kama uliwahi kutolewa sadaka na umetolewa sadaka kwenye mizimu na mapepo na wakakuunganisha kwa sababu ya damu, alafu ikawa fidia ya waovu, waovu wakatajirika kupitia wewe, wale ambao wako kinyume na wewe wakapata vitu kupitia wewe, wakakupitia kwenye mizimu, biashara zao zikapanda, kazi zao zikapanda. Leo unaachiliwa na Mungu hapa. Wewe piga makofi kama hutaki, ndio utajua baadaye. Kwa hiyo mimi sitafanyika kuwa sadaka ya fidia ya waovu.
Moto hapa kwenye ibada. Hebu mpigie Mungu makofi, acha mchezo wako huo. Kwa hiyo hata kama walikutoa zama zipi, wakatengeneza kizazi cha namna hiyo kwamba vizazi vyao wewe ndio uvifidie. Kwa hiyo hakuna ambaye anaweza akakurithi wewe pasipo wewe kufa. Kwa maana nyingine, pasipo kuchukuliwa, pasipo mauti kwenye maisha yako ikatokea, hakuna awezaye kuhamisha vitu vyako vikawa vyake. Ndio maana unakuta kwenye familia nyingine wengine wanaenda juu, wengine wanakuwa chini. Kaka yako, dada yako, ndugu zako wanaweza wakasababisha wewe ukawa chini, wao wakaenda juu. Wanaenda kwa watu wanaambia nitengenezee Bwana, na hakuna mganga yoyote au mchawi asiyesema Bwana ni yupi mzuri, tuambie ni yupi tumtoe. Kwa hiyo wale wote waliokukabidhi kwa mizimu na mapepo, kwa damu za wanyama, kwa damu yako wewe, ili wao wainuke wajenge magorofa waishi, Mungu anafyatua hilo agano leo, utaachiliwa. Hebu jipigie makofi Bwana, acha Yesu. Kwa hiyo utaona kule kwingine kuna shuka, wewe unaanza kupanda. Unajua hivi ulivyo wewe, una magari, una mashamba, una vitu, lakini vitu hivyo vimekamatwa au nafsi yako imekamatwa. Kuna ambao wamekusubmit mahali, wameichukua nafsi yako kwa jina lako, wameipeleka kwenye mizimu, wameipeleka kwenye mapepo, yanakutesa wewe, maisha yako yanaharibika, alafu wengine wameenda. Kwa hiyo mahali ambapo umepelekwa wewe, ukaenda ukafungiwa hapo, nafsi yako, moyo wako, roho yako, afya yako, macho yako ya roho, huoni tena mbele, maisha yako yanaharibika, unashangaa wengine wananunua magari. Maisha yako yanaharibika, unashangaa wengine wanazaa. Maisha yako yanaharibika, unashangaa wengine wanaolewa. Maisha yako yanaharibika, unashangaa wengine wanaishi vizuri. Leo Mungu akutoe kwa mafuta haya. Unashindwa hata kujipigia makofi wewe mwenyewe. Kweli sio mchezo. Nyumba zako lazima zirejee, fedha zako lazima, kazi zako je? Mashamba yako je? Wakitafuta kwenye maji namna hiyo hawaoni. Wakitafuta, wakatafuta mahali, wakaangalia namna hii, wanacheki huyu kaelekea wapi, hawatajua umeelekea wapi, wataona unapita na Land Cruiser unaelekea huko. Jipigie makofi, vitu vyako vinarejea, kazi yako inarejea, mashamba yako yanarejea, njia zako zinarejea, nguvu yako inarejea. Sema amina wewe. Mimi sitakuwa sadaka ya waovu. Baadaye wanaishi. Sema amina wewe. Mambo yako juu. Tulijitoa sadaka wenyewe kwa waovu. Nimesema kila kitu ni madhabahu. Kule mliko saini mkakubaliana kwamba huyu awe wangu, kumbe umesubmit moyo wako kwa shetani, umesubmit moyo wako kwa mapepo na mizimu, imekufunga. Madhabahu zote leo Lazima Mungu aziangushe. Na wewe lazima uachiliwe. Sema amina kubwa mara saba. Hata kama wanakuja wanafunga funga hapo, usiseme amina. Lazima amina itokee, na hayo mambo lazima yatokee. Hata kama wamejipanga kwamba usifunguliwe, hakuna hapa, lazima utoke tu. Mwambie mwenzio, lazima ufunguliwe hapa, lazima ufunguliwe hapa. Mwisho wa mizimu na mapepo na sadaka zao walizotutoa sisi, mwisho, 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 mwisho.